Naingia kugombea, nashukuru nikiwa na hiyo imani ya wenzangu katika chama, lakini na mimi mwenyewe naingia nikiamini kwamba Zanzibar inanihitaji. Nikiamini Zanzibar inanihitaji kwa sababu kwa Zanzibar kwa kweli tuna mambo mengi ambayo naamini kwamba kwa kutumia fursa niliyoipata na heshima niliyoipata ya kutumikia katika nafasi mbalimbali, uzoefu nilioupata na pia fursa ya kitaaluma na kujifunza katika njia mbalimbali, basi naamini kwamba nitakuwa na mchango mkubwa katika kuyasimamia. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na tunaamini kwamba Zanzibar inahitaji mfumo bora zaidi wa kikatiba wa ndani ya Zanzibar na pia katika mahusiano yake katika muungano huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaamini kwamba Zanzibar inahitaji pia mageuzi makubwa katika mambo mbalimbali. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika kwanza, utawala mwema. Hilo ni jambo lilokosekana. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika masuala ya kiuchumi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika masuala yanayohusiana na suala la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa ujumla wake, uwezeshaji wa kiuchumi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika suala la elimu, katika suala la umiliki na usimamizi wa ardhi. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika utumishi wa umma, maadili, viongozi, uadilifu wao na usimamizi wa masuala ya umma. Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika utoaji wa haki, mfumo wake wa utoaji wa haki kwa ujumla wake, pamoja na demokrasia. Lakini Zanzibar inahitaji mageuzi makubwa katika suala zima la huduma za kijamii. Na tunaamini kwamba haya yote yapo mengi, lakini haya ni katika mambo ya msingi. Na jingine kubwa ambalo ni la muhimu sana ni suala la ajira kwa vijana vile vile. Haya tunaamini kwamba sisi tunayo majibu yake, lakini tunaamini kwamba Zanzibar urithi wake, sifa yake, basi tutaweza kuirejesha na tutakuwa na Zanzibar ile tunayostahiki kuliko Zanzibar ambayo leo tunaona ina